Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Martin Otieno amesema bado hawajamfikisha mahakamani mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma Jason Rweikiza anayetuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la saba shuleni kwake. Hata hivyo, Kamanda Otieno amesema sababu kubwa ni kutokamilika uchunguzi wa awali licha ya kuwa ni zaidi ya wiki moja baada ya kushikiliwa na kupewa dhamana kwa mtuhumiwa huyo. Zaidi na Jacob Ruvilo.
Kwa sasa binti huyo anaishi hapa kwa baba yake mkubwa, ni mtaa wa Mwandiga sokoni.
Mahusiano yetu yalianza kwamba tulitoka pale na kuniambia ataninunulia sketi ya shule, tukaenda hadi Mwanga. Tulipofika Mwanga akanunulia sketi ya shule, akaniambia nipeleke kwa shangazi yake hapo Mlole. Tukaenda, tulifika pale tukaingia, tulimkuta tu kaka mmoja, tukaingia hadi ndani, ila ndani penyewe palikuwa sio sebuleni, palikuwa ni chumbani. Alilazimisha kufanya tendo lake la ndoa. Tulivyorudi kwa kesho yake ilivyoenda shule, niambia mahusiano yetu ataanza hivyo. Tuliendelea na mahusiano, kila baada ya siku tunaonana, tunaonana, tunaonana. Nilivyoenda kupimwa nilikutana kweli na ujauzito.
Baada ya kugundua sasa una mimba na amekataa, ulichukua hatua gani?
Aliniambia nitoe, lakini nilikataa, nilihofia kufa. Lakini mimi nilikuwa nikiingia shule najisikia vibaya, mwisho wake nikaacha hata kwenda shule.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ASP Martin Otieno amesema taratibu kumfikisha mahakamani mtuhumiwa zinaendelea.
Na huyu mwalimu anafahamika kwa jina la Jason Rwekaza, na upelelezi unaendelea, tunaendelea kukusanya ushahidi ili basi tukishakamilisha tuweze kuipeleka kwa wakili wa serikali. Kisheria swala la kuwa chini ya umri wa miaka 18 kisheria hapo huwa kuna kesi ya kubaka.
Kwa mujibu wa afisa elimu mkoa wa Kigoma Juma Kaponda, jumla ya wanafunzi 190 wa shule za msingi na sekondari walipata ujauzito kwa mwaka 2017 2018. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.